Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana Baba Levo ameamua abadilishe upepo kidogo kwa namna moja au nyingine kutokana na hii post ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea huko mtandaoni, lakini at the end of the day ni kwamba Baba Levo bwana amekuja kuwashangaza wadau mbalimbali kuhusiana na hii post ambayo ameiweka, jambo ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa na expect kwamba Baba Levo angelifanya anytime soon, ukizingatia kwamba kumekuwepo na mzozo na mgogoro ambao umehappen hivi karibuni kuhusiana na issue ya Diamond na MBOSSO kuingia katika utata, na sababu ya hayo yote ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza Baba Levo ambayo MBOSSO aliyachukulia kama vile huenda akawa ametumwa na Diamond, na mwisho wa siku Diamond akamind kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuhusishwa katika ujinga wa Baba Levo. So baada ya Baba Levo kutoa, baada ya Diamond na MBOSSO kutupiana maneno, then Baba Levo naye pia akaja akatoa explanation zake kuhusiana na hiyo situation siku ya jana, na siku hii ya leo ni kwamba Baba Levo amekuja tena kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo kidogo limewashangaza watu wengi, au tunaweza kusema kwamba limewaacha mdomo wazi wadau mbalimbali, ambapo Baba Levo bwana ameposti listi ya wasanii 10 ambao yeye anawakubali. Sasa maajabu ni kwamba katika hiyo listi ametumia wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Teacher, lakini pia vile vile ameweka listi hiyo bila kumsahau MBOSSO humo ndani. Umeona bwana eh? Sasa nataka nikutajie listi ambayo Baba Levo ameitoa na mazito ambayo amekuja kuibuka baada ya Baba Levo kutoa listi hiyo ya wasanii wake 10 pendwa kwa sasa hivi. Top 10 yake yani. Au vipi bwana eh? Namba 10 kwa mujibu wa Baba Levo amesema kwamba namba 10 ni Jay Melody. Tunaanzia namba 10 mpaka namba 1. So namba 10 ni Jay Melody, namba 9 ni Alikiba, namba 8 ni Nandy, namba 7 ni Jux, namba 6 ni Zuchu, namba 5 ni Marioo, namba 4 ni Harmonize, namba 3 ni MBOSSO Khan, namba 2 ni Rayvanny, namba 1 ni Diamond Platnumz. So hapa bwana tunaona kwamba Baba Levo bwana katika ile top 3 amemuweka MBOSSO. Katika wasanii watatu wakali amemweka MBOSSO, huku Harmonize amemtupa nafasi ya 4, Zuchu kamtupa nafasi ya 6, alafu Alikiba kamtupa nafasi ya 9 huko. Umeona bwana eh? Hiyo ni kwa mujibu wa Baba Levo. Amesema kwamba namba 1 Diamond, namba 2 Rayvanny. Kwa jinsi ambavyo yeye anavyoona sasa hivi mziki ulivyo, nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kabisha hilo swala kwamba namba 1 ni Diamond, namba 2 ni Rayvanny, kutokana na kwamba kwa sasa hivi hapa currently Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri mno. Lakini nafasi ya 4 amekuja kumpa Harmonize, msanii ambaye anaonekana pia kwamba japokuwa sasa hivi ameamua kidogo achill, asiwe na fujo hapa mjini, lakini still bado amekuwa considered kati ya wasanii bora kabisa hapa Tanzania. So nafasi ya 4 amepewa Harmonize, nafasi ya 3 Baba Levo amempa MBOSSO. Pamoja na heka heka zote zilizotokea, lakini katika top 3 Baba Levo MBOSSO amemuweka. Umeona bwana eh? Katika top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, Baba Levo amemweka MBOSSO nafasi ya 3. Sasa basi wadau hapa wamekuja, wengine wamereact wakiwa wanadai kwamba hiki ndicho ambacho Baba Levo alichokuwa ameamua kukifanya, hili ndio kusudi la Baba Levo, wakiwa wanadai kwamba Baba Levo alikuwa anafanya hivi, labda ni mpango ambao alikuwa amepanga na MBOSSO, ili mradi tu amweke MBOSSO katika wasanii watatu bora hapa Tanzania baada ya bifu lake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi sana wanaamini kwamba unapoanzisha bifu na Diamond lazima utapanda tu. Umeona? Yaani unapoanzisha bifu na Diamond Platnumz kivyo vyote lazima utapanda chati. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea, na hapa kwa mujibu wa hii listi ya Baba Levo inaonyesha kama vile amempandisha chati sana MBOSSO kumwekea nafasi ya 3, na watu wanahisi kwamba huenda MBOSSO alikuwa ameplani hivyo na Baba Levo kubenefit kupitia jina la Diamond. So mambo ni mengi bwana, lakini at the end of the day ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya Baba Levo kuposti hivyo. Yani mara tu baada ya Baba Levo kuposti hiyo listi, wadau mbalimbali wamekuja hapa kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo listi ya Baba Levo. G Nako G Warawara ameposti hapa, amekuja kucomment, ameandika kwamba bwana, kwa hiyo unikubali mwambwamwe, alafu akamtag hapo Baba Levo. Yani kwamba hata ye mwenyewe pia hayupo katika hiyo listi ya wasanii 10 bora hapa Tanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba G Nako ameshangaa kwamba hata Baba Levo kumbe yeye amkubali. Umeona bwana eh? Haya, Ricardo Momo ambaye huyu ni kaka wa Diamond Platnumz amesema kwamba Ricardo Momo amesema kwamba umejamba alafu umewafunika wenzako na blanketi, afu akaka emoji ya kucheka. Ally Kamwe amesema kwamba bwana, kama unaona Baba Levo anakuchanganya, like zangu hapa zifike 100. Huyo ni Ally Kamwe. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa sasa hivi yani tokea 2025 ianze, hii listi iko sawa kabisa, japo ningemtoa Rayvanny hapo, maana Tetema Remix haiwezi kuclarify awe hapo, maana kuna wenye nyimbo kali nyingi zaidi. Ondoa Nandy hapo, alafu Jay Melody ndio akae hapo, futa Alikiba muweke D-Voice, alafu top 10 weka Dogo Pateni. Yani kwa maana hiyo huyu mtu amekuja hapa ametoa na pia listi yake akiwa amefanya marekebisho kidogo kwa hiki ambacho Baba Levo amekipost. Yeye ameandika kwamba namba 1 ni Diamond, namba 2 ni MBOSSO, namba 3 ni Marioo, namba 4 ni Rayvanny, namba 5 ni Zuchu. Sorry, namba 5 ni Harmonize, namba 6 ni Zuchu, namba 7 ni Jux, namba 8 ni Jay Melody, namba 9 ni D-Voice na namba 10 ni Dogo Pateni. Hiyo ni listi ya wasanii bora kwa mwaka huu hapa 2025. Huyu hapa anaitwa Alex Ramso. Alex Ramso yeye ametoa na pia top 10 yake ambapo yeye namba 10 kamweka Jux, namba 9 Jay Melody, namba 8 ni MBOSSO, namba 7 ni Zuchu, namba 6 ni Nandy, namba 5 ni Marioo, namba 4 ni Rayvanny, namba 3 ni Harmonize, namba 2 ni Alikiba na namba 1 ni Diamond Platnumz. So huyu ni mdau mwingine na yeye pia amekuja kuipangilia upya au vibwana, amekuja kurearrange hiyo listi. Lakini pia vile vile kuna mdau mwingine hapa amesema bwana, Kiba amefanya nini jamani mpaka mumweke kwenye hiyo listi kwa mwaka huu 2025, amefanya nini? Kwa mtu ameuliza hivyo. Yani kwamba anahisi kwamba Alikiba hakupaswa kabisa kuwepo katika hiyo listi kwa sababu kwa mwaka huu hakuna mazito yoyote aliyoyafanya katika industry ya mziki wa Bongo Flava. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unakubaliana na listi ya Baba Levo? Maana yeye amemweka namba 1 Diamond, namba 2 Rayvanny, namba 3 ni amemweka MBOSSO, namba 4 Harmonize. Namba 4 Harmonize, namba 5 Marioo, namba 6 Zuchu, namba 7 Jux, namba 8 Nandy, namba 9 Alikiba, namba 10 Jay Melody. Je, unakubaliana na listi hiyo au wewe unaona kwamba haikupaswa kuwa hivyo? Kama na mabadiliko yoyote, weka suggestion zako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.